Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika ibada yetu ya siku ya leo, siku ya 50 baada ya Pasaka, yaani Pentekoste, tunapoadhimisha Roho Mtakatifu alipolishukia kanisa lake. Na tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tusome tukipokezana Zaburi ya siku, Zaburi ya 143. Zaburi ya 143 tutasoma tukipokezana. E Bwana, uisikie sala yangu, uzisikilize dua zangu. Kwa uaminifu wako unijibu kwa haki yako.
Wala usimhukumu mtumishi wako, maana kwako hakuna aliye hai mwenye haki.
Maana adui ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani.
Na roho yangu imezimia ndani yangu, moyo wangu ndani yangu umestuka.
Nimezikumbuka siku za kale, nimetafakari matendo yako yote, naziwaza kazi za mikono yako.
Na kuoshea mikono yangu, nafsi yangu inakuonea kiu kama nchi kame.
E Bwana, unijibu hima, roho yangu imelegea. Usinifiche uso wako, nisifanane nao washukao shimoni.
Unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini wewe. Unijulishe njia nitakayoendea, kwa maana nakuinulia nafsi yangu.
E Bwana, uniponye na adui zangu, nimekukimbilia wewe, unifiche.
Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana wewe ndiye Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa.
E Bwana, unihuishe kwa ajili ya jina lako, kwa haki yako unitoe roho yangu taabuni.
Kwa fadhili zako utawakatilia mbali adui zangu na kuangamiza wote wanitesao nafsi, kwa maana mimi ni mtumishi wako.
Tukae tuanze kumsifu Mungu kuimba wimbo namba 132. Roho Mtakatifu Mungu wetu, tuliza mioyo shidani, watumwa toka mbinguni na Mungu Baba na Mwana, Roho Mtakatifu Mungu wetu. Roho Mtakatifu Mungu wetu, uwashe moto wa pendo, tupende neno la Mungu na kupenda na ndugu. Roho Mtakatifu Mungu wetu.
Mungu wa neema, umetupa akili ili tukujue wewe, mioyo ili tukupende wewe, na sauti ili tuimbe sifa zako. Tuomba utujaze na Roho Mtakatifu wako ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kukuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumungamie Mungu dhambi zetu. Tutatumia ungamo la 4 ukurasa 252. Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni, tunaungama kwako dhambi zetu ambazo kwazo twastahili hasira na adhabu yako. Utuangalie kwa huruma na utupe msamaha wa dhambi zetu kwa ajili ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amen.
Mungu mwenyezi na mwenye rehema, kwa neema alimtoa mwana wake wa pekee kufa msalabani kwa ajili ya Kristo. Mungu ametusamehe dhambi zetu zote. Amen.
Zaburi yetu na antifon ni ukurasa wa 290 kwa 391. Zaburi ya siku ya Bwana ya kushuka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ameujaza ulimwengu, haleluya.
Yote kutangaza kwa kila lugha. Haleluya, haleluya.
Wenye haki hufurahi.
Na
Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni.
Yesu anatu Roho Mtakatifu, furahini, furahini wa Kristo. Yesu anatupa Roho Mtakatifu, furahini Kristo. Bwana akae nanyi. Tutatakiana amani tukipungiana kwa kuimba wimbo ile fungu 325 ile fungu la tatu. Upenda no jenga mazuri kwao wakae na amani waliookoka, wakae kwa amani waliookoka. Leo siku ya kukumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu Pentekoste. Aya ya siku inasema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Tuombe. Ee Mungu, uliyelimiminia kanisa lako Roho Mtakatifu wako kwa ndimi za moto, utujalie Roho huyo Mtakatifu atusafishe mioyoni mwetu na kutupa imani iliyo hai isiyo na hofu, tuwe mashahidi wako wenye ujasiri kwa Bwana wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Sikilizeni neno la Mungu kutoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Waefeso, mlango ule wa kwanza mstari wa 13 na wa 14. Waefeso mlango ule wa kwanza mstari wa 13 na wa 14, na watangulia kusoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa ya utukufu wake. Na hili ndilo neno la Bwana. Tulipokee kwa kuimba haleluya. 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 Na sasa tuungane na Wakristo wote ulimwenguni kukiri imani. Na leo sikukuu ya Pentekoste tutakiri imani ya Nikea, ukurasa wa 257 katika vitabu vyetu. Ukurasa wa 257, imani ile ya Nikea. Twamwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Twamwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kwa Mungu kweli, mwana wa azali, Asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatoa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Tumwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Tuamini kanisa moja takatifu la Kikristo la ulimwengu wote na la kimitume. Twakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi. Tutazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen. Tukae kwa hiyo.
Pendo lako Bwana Yesu linashinda pendo zote. Naja kwako kwa imani, Bwana wangu mwenye pendo. Naona kwako pendo Mvua itufikie, tunangojea baraka ituishe sisi. Ije Bwana tunaomba, mvua itufikie, tunangojea baraka ituishe sisi. Yupo Mungu wa neema hapa patakatifu, utujaze roho zetu na neema ya kweli. Ije Bwana tunaomba, mvua itufikie, tunangojea baraka ituishe sisi. Ije Bwana tunaomba, mvua itufikie, tunangojea baraka ituishe sisi. Yupo Mungu wa neema, kwa imani twaomba, kila roho iwashike, moto wake ushuke. Ije Bwana tunaomba, mvua itufikie, tunangojea baraka ituishe sisi. Ije Bwana tunaomba, mvua itufikie, tunangojea baraka ituishe sisi. Bwana tupe mibaraka kama mvua kwa wingi, ituridhishe kabisa, hivyo tunangojea. Ije Bwana tunaomba, mvua itufikie, tunangojea baraka ituishe sisi. Ije Bwana tunaomba, mvua itufikie, tunangojea baraka ituishe sisi.
Wapendwa wa Kristo, ninawasalimuni wote katika jina la Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia tunamshukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye ametulinda toka tulipoachana Jumapili na leo tena ametuleta katika nyumba yake. Sifa na utukufu anastahili yeye peke yake. Nitumie fursa hii kumleta mbele yenu Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu. Baba yetu ametufikia kwa ajili ya huduma siku ya leo. Mheshimiwa Msaidizi wa Askofu, nakushukuru sana kwa kutenga muda kwa ajili ya usharika wetu. Karibu sana na Mungu akutumie kwa kadri ya utukufu wake. Tarehe ya 2 ya mwezi wa Juni, Mheshimiwa Baba Askofu, mchungaji wetu kiongozi, atatoa shukrani kwa Mungu. Tunajua Mungu alimjalia kuongoza kanisa kwa vipindi viwili, miaka 8, sio muda mfupi, lakini Mungu akamjalia kumaliza kipindi chake salama, na kwa ajili hiyo atafika madhabahuni na familia yake na sisi ambao pia ni familia yake kumshukuru Mungu kwa kumjalia wajibu huo alioweka mabegani mwake akaufikisha salama. Na ameomba kwamba siku hiyo tutoe shukrani ya pekee ambayo ameielekeza kwamba iende katika huduma ya udiakonia. Tuombe basi kila mmoja tujiandae vema, tumsindikize baba yetu, tumshukuru Mungu pamoja naye.
Kwa ajili ya jambo hilo kubwa katika maisha yake na maisha ya kanisa zima. Tunapojiandaa kusikia ujumbe wa neno la Mungu namba 136, na Mheshimiwa msaidizi wa askofu atatupa ujumbe wa neno la Mungu. Njoo kwetu Roho mwema, mfariji wetu, tufundishe ya mbinguni, tuwe watu wapya. Njoo, njoo, njoo Roho mwema. Njoo, njoo, njoo Roho mwema.
Tumepewa ujumbe wa neno la Mungu kutoka Injili ya Yohana sura ya 20 mstari wa 19 hadi wa 23. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 19 hata ule wa 23. Nasoma katika jina la Bwana. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba yetu mwema, katika jina la Yesu Mwokozi, asante kwa ajili ya wema na fadhili zako katika maisha ya kila mmoja wetu. Asante kwa kutulinda katika juma hili lote tangu tulipoachana Jumapili, na umetuwezesha Baba kwa neema yako kukutana tena katika nyumba ya ibada kukuabudu wewe unayestahili kuabudiwa. Asante kwa ajili ya siku hii ya pekee ambayo tunakumbuka Roho wako alipolishukia kanisa, ukiitimiza ahadi yako ya kutuletea msaidizi mwingine. Sasa tunaomba Roho huyo Mtakatifu uliyemleta kwetu ajifunue kwetu asubuhi ya leo kwa njia ya neno hili. Tunakiri ya kwamba tumemhuzunisha Roho Mtakatifu kwa njia ya maisha yetu, kwa njia ya matendo yetu. Roho Mtakatifu uliye daima na kanisa lako, karibu tena utuhuishe na kutuvuvia kwa upya, ili kama tulivyoimba tuwe na maisha mapya, tuishi na wewe. Karibu Roho wa Bwana, useme nami na useme na kila mmoja katika ibada hii. Tumeomba haya tukiamini katika jina la Yesu, amen. Naomba mketi. Pendwa Mchungaji Nkia, chaplain wa Kanisa Kuu, na wachungaji wote, wazee wa kanisa, viongozi mbalimbali wa idara, washarika wote, ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninayo furaha tena kwa neema ya Mungu kuwa pamoja nanyi katika siku hii. Nashukuru mchungaji kwa ukaribisho, nashukuru washarika kwa ukaribisho. Ninaomba nianze kwa kuwapongeza sana washarika wa Kanisa Kuu Kwa tabia nzuri sana ya kuwahi ibadani. Naomba mjipongeze tafadhali. Lakini pia nawapongeza sana kwa kuimba vizuri sana Zaburi na antifon. Nimesikia sauti zenu mnavyoimba na kufuata kinanda, na kwa kweli nikafikiri kama ni mass choir, ni kwaya ya watu wote. Hongereni sana sana na mchungaji pamoja na mcheza kinanda na washarika wote, hongereni sana. Asanteni kwa kuzipokea pongezi hizo. Siku ya leo ni siku ya 50 baada ya Pasaka, yaani Pentekoste, na katika siku hii tunaadhimisha Roho Mtakatifu alipolijilia kanisa lake kutimiza ahadi ambayo Yesu Kristo Mwokozi wetu alitoa aliposema, yawafaa ninyi mimi niondoke, na nikiondoka nitamwomba Baba atampeleka Roho Mtakatifu. Na kichwa cha juma, lakini kwa hakika Roho Mtakatifu sio nguvu. Roho Mtakatifu ni Mungu, kama tulivyoimba kwenye ule wimbo tulioanza nao unaosema 132, Roho Mtakatifu Mungu wetu. Na ndiyo sababu mahali popote kwenye Biblia anapozungumza Roho Mtakatifu anasema atakapokuja, hasemi itakapokuja. Maana ingekuwa ni nguvu angesema itakapokuja, lakini kwa sababu ni nafsi katika utatu anasema atakapokuja Roho Mtakatifu atafanya hivi na hivi. Kwa hiyo kichwa cha juma inapaswa kuwa Roho Mtakatifu Mungu wetu, na huyo Roho anatupa nguvu kama maandiko yanenavyo kwenye Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, anasema nanyi mtapokea nguvu atakapokuja Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatupa nguvu, lakini yeye mwenyewe sio nguvu, ila anatoa nguvu. Yeye ni nafsi hai, nafsi ya tatu katika utatu. Mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa nafikiri ni kosa la kiuandishi. Kwa napenda niseme Roho Mtakatifu tunaweza kujifunza nafasi yake kwetu sisi kwa kujiuliza swali hili muhimu sana. Roho Mtakatifu ni nani kwetu na ana nafasi gani? Nimeeleza kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, nafsi ya tatu. Wimbo huu ambao tumeimba ulitungwa na mchungaji Profesa Niwagila, huu ambao tumeimba wakati wa kuingia kwenye mahubiri, Njoo kwetu Roho Mwema, nyimbo ambazo zinaonesha Roho Mtakatifu ni nani na anafanya nini katika maisha yetu. Tunao mengi ya kujifunza kuhusu Roho Mtakatifu, na washarika wapendwa, ninaomba katika huu muda mfupi hatuwezi kujifunza yote yanayohusu Roho Mtakatifu, na labda niseme ni bahati mbaya kidogo kwamba washarika tulio wengi hatujishughulishi sana kufahamu Roho Mtakatifu ni nani na ana nafasi gani katika maisha yetu. Sikia maneno ya Bwana Yesu mwenyewe, yawafaa ninyi mimi niondoke. Tena yale maneno namna alivyoongea, alikuwa ameweka msisitizo. Ninyi wote mnafahamu wakati Mwokozi wetu alipokuwa anaongea, alipotaka kuweka msisitizo, tumia maneno haya. Injili ya Yohana sura ya 16 anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli. Sasa huyu ni Mwokozi Yesu anaongea, nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Bwana Yesu anasema yawafaa ninyi mimi niondoke, ili huyo Roho aweze kuja. Sasa swali ambalo kila mara ninajihoji mimi kama mwamini ni kwa kiasi gani nimeelewa nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yangu, na hivyo ikanifaa kama Yesu anavyosema, nawaambia iliyo kweli. Maana yake alikuwa anataka kuweka msisitizo wa alichotaka kusema, nawaambia iliyo kweli, ni afadhali kwenu mimi niondoke, Ili Roho Mtakatifu aweze kuja. Sasa kama nilivyosema, changamoto iliyopo kwa waamini wengi ni kujua Roho Mtakatifu ni nani na ana nafasi gani katika maisha yetu kama waamini. Kama tumesikiliza nyimbo ambazo zimechaguliwa vizuri sana na viongozi wetu wa ibada, tutaona kwamba katika mengi ambayo tunaweza tukazungumza kuhusu nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kwa njia ya Roho Mtakatifu, jambo la kwanza, tunafanywa kuwa wana. Tunafanywa kuwa wana kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na mchungaji Niwagila katika wimbo huu fungu la pili 136 alitunga maneno haya: utufanye waamini wa Yesu Mwokozi. Roho Mtakatifu utufanye waamini, kwa sababu ni Roho Mtakatifu anayezungumza na maisha yetu na kutugusa kuitikia wito wa Mungu ambao tangu bustani ya Edeni unazunguka duniani mote, kama Adamu alivyoulizwa, Adamu uko wapi? Wito huo hata leo mahali pote, hata katika ibada hii, swali lile ambalo Mungu alimuuliza Adamu, uko wapi? Kwamba kuna mahali alitarajia amkute, lakini Adamu alikuwa ameondoka hapo. Na hapo sio mahali kwa maana ya kijiografia, sio geographical location kama tungeongea kwa lugha ya kigeni, lakini ni spiritual location. Kuna mahali ambapo Adamu alitarajiwa awe, na kwa sababu ya anguko alikuwa ameondoka. Na hata leo Roho wa Mungu anayetufanya wana katika ibada hii anazungumza na mtu mmoja mmoja. Adamu uko wapi? Mwanadamu uko wapi? Kwa sababu wanaweza kuwepo watu katika ibada hii ambao Mungu akiwatazama spiritual location hawapo mahali ambapo alitarajia wawe. Na swali hilo Roho wa Mungu ndiye analipa maana kwenye mioyo ya watu. Ndio maana watu kwa mamia wanaweza wakasikia neno la Mungu, lakini akawepo mmoja ambaye anasema nimeisikia sauti ya Mungu kupitia ujumbe ule, kwamba Roho wa Mungu ameongea na huyu mtu. Mungu anapouliza Adamu uko wapi? Kwa njia ya Roho Mtakatifu tunafanywa wana. Na mchungaji alitusomea lile somo la waraka kutoka kwa Waefeso, na tumesikia maneno yale anaposema tumetiwa muhuri na Roho yule. Anasema mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi. Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mnafahamu yule mwalimu wa sheria aliitwa Nikodemo, ambaye alikwenda kwa Bwana Yesu usiku, mtu mkuu katika Israeli, na alienda akimsifia Bwana Yesu. Lakini mnafahamu maneno yale ambayo Bwana Yesu alimwambia katika Injili hii hii ya Yohana sura ya 3, akamwambia huyu mwalimu, soma mstari wa 5 na wa 6. Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Kwa Bwana Yesu alikuwa anamuonyesha huyu mwalimu, mtu mkubwa katika Uyahudi, kwamba ili uweze kufanywa mwana, ili uweze kurudi kwenye uhusiano na Mungu Baba yako, unahitaji kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu. Ndiyo maana tunasema Roho Mtakatifu anatuwezesha kufanywa wana. Kumbukeni, Ukristo sio tukio, Ukristo ni mchakato. Na kwa sababu hiyo, kila itwapo leo Roho Mtakatifu anatufanya wana, anapoturejeza kwenye njia. Kama tumeondoka katika njia ile iendayo uzimani, Roho wa Mungu anazungumza nasi kwa njia mbalimbali. Njia mojawapo kwa kutumia neno la Mungu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu na kuwaadibisha katika haki. Kwa hiyo neno linahuishwa na huyu Roho ambaye anatufanya wana, Ndio maana Warumi, Paulo anaandikia Warumi anasema mtu yeyote asiyekuwa na Roho wa Kristo huyo sio wake. Huyo sio mali ya Kristo. Kama huyo Roho hajapata nafasi kwake ya kumfanya mpya, ya kumfanya mwana. Kwa hilo ni la kwanza. Roho Mtakatifu anatufanya, tunafanywa wapya kwa njia ya Roho Mtakatifu, au tunafanywa wana kwa njia ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kama hilo likitokea, alichokuwa anasema mchungaji Nkia, wala haiwezi kuwa ajenda, yani kukumbushana kuhusu kwamba tuvaeje kanisani. Roho Mtakatifu atakufundisha. Na in fact naomba kutofautiana naye, wala hata kufundisha tu juu ya mavazi ya staha kanisani, atakufundisha mavazi ya staha mahali pote. Washarika, mnanisikia wapendwa? Atakufundisha kwamba kama unataka kuvaa nguo, samahani, nitaka kutumia ile lugha nilikuwa natumia wakati nafanya kazi na wanafunzi. Nilikuwa nawaambia, kwa nini mnapenda kuvaa nguo za wadogo zenu? Na kama Roho wa Bwana anafanya kazi na wewe, wala hakutakuwa na nguo ya kanisani na nguo ya huko duniani. Mlishawaona wale watu wa upande wa pili? Ngoja niongee taratibu. Mnawafahamu watu wa upande wa pili? Hata siku moja sikuwahi katika maisha yangu ya kuwa mlezi wa wanafunzi kusumbuana na watu wa upande wa pili lilipokuja swala la dress code. Asanteni mnaoniitikia. Sikuwahi. Siku zote niliitwa, tuliwaomba walinzi kwamba akiingia mtu ambaye, kwa sababu swala la dress code lilichukuliwa mpaka na vyuo vya umma baada ya hali kuwa mbaya. Mabinti zetu walikuwa wanaenda vyuoni wakiwa uchi. Biblia inasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Kwa hiyo walikuwa wanawazinisha vijana wetu huko vyuoni, mpaka chuo kikuu cha biashara kule Dar es Salaam kinaitwa CBE ndio kilianza movement ya kutengeneza kitu kinaitwa dress code. Ni chuo cha umma kule Dar es Salaam CBE, na baadaye ikaingia kwenye vyuo vyote. Sasa nirudi kwenye hoja. Sikuwahi kuitwa wakati wowote kwamba kuna binti wa wale wa imani ya upande wa pili amevaa isivyofaa. Niliitwa nikaambiwa, wale watoto wako unaowahubiria pale kanisani wametushinda, hebu njoo utusaidie, kwa sababu mahubiri kule inaonekana hayafanyi kazi. Sasa njoo hapa, tumia sheria. Kule vyuoni kuna kitu wanaita bylaws. Kwa hiyo ilitengenezwa kwenye bylaw kwamba mtu avaeje. And yet pamoja na kuwapa hivyo vijitabu bado walichagua kuvaa tofauti na wanavyotakiwa. Sasa ukiona kanisani tuna mchungaji anatumia lugha hiyo kutukumbusha hata namna ya kuvaa, maana yake hii siku tunapoadhimisha Roho Mtakatifu kulijilia kanisa, naomba niseme tunahitaji tena kila mmoja ajihoji kuhusu nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yake, maana Roho Mtakatifu akikufinyanga wala hautakumbushwa kuhusu mavazi, maana atakutengeneza, atakufanya kiumbe kipya. Na wala hatutakuambia hili ni la kanisani na hili ni la kule uraiani. Hakutakuwa na la uraiani na la kanisani, maadamu mahali popote imani yako unatembea nayo. Nilijifunza ni kwa nini wenzetu wa upande wa pili imani yao ilienea kwa kasi. Sababu mojawapo ni kwamba imani yao walienda nayo, hakuna tofauti kati ya imani yake na maisha yake ya kila siku. Kwa akiwa sokoni yuko na imani yake, akiwa kwenye biashara yuko na imani yake, popote. Ndio maana hata muonekano wa mavazi ni kwa sababu ya imani yake. Akienda hata washroom anafanya kulingana na imani. Baadhi ya Wakristo imani zao huwa zinakaa kanisani na wakishatoka pale wanaziacha hapa mpaka Jumapili ijayo. Bwana atuponye, kwa sababu Roho Mtakatifu tunamhitaji sio tu tuwapo kanisani. Roho Mtakatifu tunamhitaji masaa 24 siku 7 za wiki, ili atengeneze maisha yetu tupate kuwa viumbe vipya.
Kwa sababu jiulize, Yesu akiparapanda ikilia siku ambayo sio ya ibada, hali itakuwaje? Maana ikilia tukiwa ibadani, pengine tumeshajichun, tumeshaungama na dhambi, lakini kama imani yetu inaishi ndani ya kuta nne, parapanda ikilia tukiwa kule nje, hali yetu itakuwa mbaya sana. Roho Mtakatifu kama alivyotufundisha na kutengeneza wimbo mzuri sana, Mchungaji Profesa Niwagila, atusaidie, atufanye viumbe vipya. Anasema utufanye waamini wa Yesu Kristo. Halafu anasema tubariki, tuishi na wewe, tukatende kila kitu, tuongozwe nawe. Bwana atuponye sisi sote katika jina la Yesu. Jambo la pili ambalo Roho Mtakatifu anafanya, anatupa nguvu kwa ajili ya utume. Katika somo hili tumemuona Bwana Yesu akiwatuma, anasema kama Baba alivyonituma na mimi nawapeleka ninyi. Alafu kinachofuata akasema akawavuvia. Mstari wa 22, Baba, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. 22, naye akiisha kusema hayo akawavuvia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba tunamhitaji Roho Mtakatifu katika utume ambao Mungu ametupa. Sasa washarika, naomba mnisikilize. Tunapozungumzia utume, hatuzungumzii kuhubiri, hatuzungumzii kuwa wachungaji. Huduma yoyote tunayoifanya ya kumhudumia mwanadamu ndio utume ambao Mungu ametupa. Kati ya udanganyifu mbaya sana ambao shetani alifanikiwa ni kutenganisha kitu wanaita kwa lugha ya kigeni secular na sacred. Kwa kusema kwamba ukiwa kwa mfano wewe ni daktari unafanya kazi secular, ukiwa sijui ni mwalimu hiyo ni kazi secular. Kwa vyovyote huo ni udanganyifu mkubwa sana, kwa sababu Mungu anapokuweka uwe daktari hospitalini, amekuweka umtumikie yeye kwa njia ya kuwahudumia wanadamu. Unapokuwa mwalimu, amekuweka wewe pale umtumikie yeye kwa njia ya kuwahudumia wanadamu. Ukiwa mhasibu, amekuweka pale umtumikie yeye kwa njia ya kuwapa watu huduma. Ukiwa sijui afisa rasilimali watu, amekuweka wewe pale umtumikie yeye kwa njia ya kuwahudumia wanadamu. Sasa shida iliyopo ni kwamba watu wengi wanafikiri utumishi wao unaanza kanisani. Kwa hiyo wawapo kwenye taasisi zao wanafanya kana kwamba ni kazi isiyohusiana na imani yao. Na kwa sababu hiyo watu hawamuoni Kristo kupitia utumishi wao. Kama ni daktari, hatibu kwa upendo. Namkumbuka wale wanaofahamu KCMC, kuna babu mmoja aliitwa Professor Defenter. Alikuwa daktari radiologist, mtu wa mambo ya mionzi. Wakati fulani madaktari wakagoma, miaka ile waliongozwa na daktari aliitwa Ulimboka. Huyu profesa, madaktari walikuwa wamekusanyika kwenye ukumbi wa maktaba, akaomba maiki, alisimama akashika maiki akasema maneno haya: "A Christian doctor should never strike." Akarudisha maiki pale, alikuwa babu ana miaka 90. Akarudisha maiki pale akaenda kukaa. Maana yake alitaka kuwaambia madaktari, kama wewe ni daktari Mkristo, huo ni utume Mungu amekupa, unaanzaje kugoma? Kama wewe ni mwalimu, huo ni utume Mungu amekupa, unaanzaje kugoma? Sasa kuna wale wanaogoma rasmi na wale wanaogoma mgomo usio rasmi. Yaani anakuwepo tu kwenye kituo cha kazi, anazunguka zunguka tu, lakini hakuna matunda anayozaa. Sasa napenda niwaambie ndugu zangu, Mungu anasema hivi, utume aliokupa wewe na mimi, tunamhitaji Roho Mtakatifu ambaye hata kama unafanya biashara pale Mbuyuni, atakuambia usiibie watu wa Mungu kupitia biashara yako. Ukiiba, na ni bahati mbaya sana kwamba kwa sababu tumetenganisha secular na sacred, tunafikiri hiki hapa ninafanya ni kitu secular, kwa naweza kukifanya nionavyo mimi, na wale wanaokuzunguka wala hawatakaa wavutwe na imani yako, kwa sababu wanaona jinsi ambavyo Imani yako haitafsiriwi katika maisha ya kila siku. Lakini imani yako ikitafsiriwa katika maisha ya kila siku, watu watamtaka huyo Yesu ambaye amekubadilisha akakufanya kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotumika, naomba wale ambao wanasemaga nafanya kazi hapa nashangaa hamna hata mtu anayeona, naomba niwaambie Biblia inasema, na kwa kweli kama tungekuwa tunasoma maandiko, kuna vitu vya ajabu sana kwenye Biblia. Paulo aliwaandikia Wakolosai kwa mfano, na alikuwa anawaadresi watumwa, watu wanaofanya kazi kwenye nyumba za watu. Akawaambia hivi, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Anaongea na watu wanaofanya kazi kwenye nyumba za watu kama ma house boy. Anawaambia lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, halafu si kwa wanadamu. Halafu akawapa ahadi nzuri sana. Kolosai 3:23. Anasema ninyi watumwa, ukianzia 22, ninyi watumwa watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo mkimcha Bwana. 23, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. 24, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Yesu Kristo. Maana adhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo. Yaani hapa ni watumwa ndio wanaambiwa, anawaambia mnamtumikia Bwana Yesu Kristo. Kama watu wanaofanya kazi kwenye miji ya watu wanaweza wakaandikiwa maneno ya aina hii, si zaidi sana wewe unafanya kazi kwenye taasisi. Na wakati mwingine nimesema mtu anakuwepo kwenye taasisi wala hatumiki kwa upendo. Na hapa kwetu Tanzania tuna shida kweli. Unaenda hata hotelini, yule anayekuhudumia kwanza ukiangalia namna anavyokutazama ni kama amekasirika kwamba umekuja tena kupata huduma kwake. Yaani hata ile uso wa tabasamu na wa kukupokea vizuri na kuchangamka hana. Sasa watumwa waliambiwa wanamtumikia Bwana. Naomba nisitoke nje ya point. Nachosema hapa ni kwamba Mungu ametutuma. Popote unapotumika kuwahudumia wanadamu, ni utume wako Mungu amekupa kwa Bwana. Na hiyo ndio ilisababisha watu wa imani ya upande wa pili, imani yao ikaenea sana, kwa sababu popote walipokwenda walisafiri na imani zao. Lakini baadhi yetu kama nilivyosema, imani zetu zinaishi kanisani. Bwana atuponye, tusafiri na imani zetu, tutafsiri imani zetu katika vitendo mahali popote tulipo, watu wamuone Yesu kupitia kile tunachokiamini. Kwa hiyo hapa tunajifunza hivyo kwamba yeye akasema na wavuvia Roho Mtakatifu kwa ajili ya utume. Naomba sana asiwepo mtu akunungunika kwamba mwajiri wangu haniangalii. Mwajiri wako kama muamini ni Mungu mwenyewe. Na hata ukiona kuna shortfall kati ya unachopata na kile unachohitaji, ripoti kwa Mungu. Mungu ana mizungu mingi ya kuponya wanawe, ana uwezo wa kukupatia mahitaji yako ya kila siku, akakutendea miujiza. Biblia inasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Mtegemee Mungu, ana uwezo wa kutupa riziki zetu za kila siku. Nimesoma wiki hii kitabu cha askofu mstaafu anaitwa Donald Mtetemela, askofu mkuu wa kanisa la Anglikana. Kitabu chake kinaitwa Nioneshe Kiongozi Mwadilifu. Na ukisoma kile kitabu, askofu anaeleza ombwe lililopo la watu waadilifu katika jamii. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu, tunamhitaji Roho Mtakatifu ili atufinyange, atupe nguvu, atuwezeshe. Ukiwa mwalimu uwe mwadilifu, ufundishe watoto wetu vizuri. Ukiwa daktari utibu wagonjwa kwa upendo wote. Watu wajue ya kwamba ni Yesu aliyekuvuvia Roho wake ndiye anayeleta hii tofauti, ndiye anayekupa uadilifu katika kazi yako. Naomba nimalizie la mwisho. Roho Mtakatifu ambaye tunaadhimisha kushuka kwake anatuwezesha kuzaa Kitu kinaitwa tunda la Roho Mtakatifu. Anatuwezesha. Tunaimbaga wimbo wa 440, wimbo maarufu sana. Wimbo huu ulitungwa na mchungaji mmoja wa kule Tanga, wimbo ambao hakuna Mluteri asiyeufahamu, unaitwa Zaeni Matunda Mema. Mchungaji Andrea Shenkalekwa alitupa huu wimbo Zaeni Matunda Mema. Lakini napenda niwaambie jambo moja, hatuna uwezo sisi wa kuzaa matunda bila Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akipata nafasi katika maisha yetu, anatujalia kuzaa hicho kinachoitwa tunda la Roho Mtakatifu. Maana nyote mnajua mti haujitahidi, mti kwa kawaida haujitahidi kuzaa matunda. Mti huwa unazaa matunda kwa asili yake. Na sisi ikiwa Roho Mtakatifu yupo ndani yetu, anazaa kulingana na Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23, tunda la Roho limetajwa pale. Galatia 5:22 na 23. Muda wangu umekwisha, naomba nihitimishe kwa kusema Roho Mtakatifu akipata nafasi ndani yetu anazaa tunda la upendo, anazaa tunda la furaha, anazaa tunda la amani, anazaa tunda la uvumilivu. Jana nilipata huzuni kubwa, nilikutana na kijana mmoja ambaye mwaka jana tulikuwa kwenye harusi yake, na jana ananiambia ndoa yetu imevunjika. Nikamuuliza ni nini? Kwanza muda gani umeisha? Akaniambia pungufu ya mwaka mmoja. Yaani hata ile 1 year anniversary hajapata. Ni nini? Tunda la uvumilivu hakuna. Ndani ya muda mfupi namna hiyo tayari kila mtu amechukua njia yake. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu akiwa kwetu anatufundisha uvumilivu, anatufundisha uaminifu. Nyakati za leo watu wengi sio waaminifu, hawaaminiki. Naomba niwaambie na nisamee kama nitakukwaza. Miaka kama 5 iliyopita tulimuita mtu mmoja ambaye sio Muislamu, alitoka sio Mkristo, nafikiri ni wa dini ya Hindu. Alitoka Dar es Salaam akaja kufundisha wanafunzi wa udaktari pale KCMC somo linaitwa ujasiriamali. Na akawaambia kwa sababu ajira zimeingia shida, unaweza ukajiajiri mwenyewe kama daktari, lakini hakikisha wewe ni mtu unayeaminika. Akaanza kuelezea uaminifu. Katika pointi ambayo alinigusa nayo sana, alisema kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kufunua tabia ya ukosefu wa uaminifu. Akasema, mnafahamu mtu akikutumia ujumbe kwenye WhatsApp, ili ujue kwamba ule ujumbe umesomwa upande wa pili, huwa unaona nini? Wakamwambia ndiyo. Nini? Akawauliza, wakasema huwa unaona blue tick. Si ni kweli? Si ni kweli? Akasema wapo watu ambao wanaondoa hizo blue tick, wanaondoa uwezekano wa wewe kuona hizo blue tick ili waweze kujitetea pale ambapo umewatumia ujumbe. Na nimeona mnatabasamu, nafikiri mmeshanielewa. Kwa hiyo hujui kama amesoma ujumbe au hajasoma. Akawaambia wale wanafunzi, hiyo ni ishara ya kutoaminika, kwa sababu kama unanizuia nisione kwamba umesoma ujumbe wangu au la, maana yake nikikupa mkopo nikakutumia ujumbe ili kukukumbushia, wewe umeshanizuia nisione kama umesoma ujumbe. Maana yake hata tukikutana unasema sorry, sikuwa nimeona ujumbe wako, wakati ujumbe uliusoma. Sasa kwa nini nimesema huu mfano ulinigusa sana? Kwa sababu aliyeusema wala sio Mkristo. Ni somo la uaminifu. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu akipata nafasi katika maisha yetu anazaa tunda, tunda la upendo, tunda la uaminifu. Anaomba wale ambao mmefanya hicho nilichosema, mjihoji kama mnaaminika kweli. Anazaa tunda la uvumilivu. Wamama, Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Hapa kuna jambo linawahusu hasa wale ambao mna tabia kuwatembelea manabii kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Sara alingoja mtoto kwa miaka 25. Mchungaji Nkia hapa anawatia moyo, mumgoje Bwana Lakini hamko tayari kumgoja Bwana. Sizungumzii wewe, nazungumzia huyo wa kushoto kwako, huyo hapo. Ndio huyo wa nyuma yako. Anahangaika huku na kule. Kwa nini? Tunda la uvumilivu alipo. Ebrania 6:12 inasema ahadi za Mungu zinarithiwa kwa imani na uvumilivu. Mkono mmoja ni imani, mkono wa pili ni uvumilivu. Ibrahim anaitwa baba wa imani, miaka 25. Anaambiwa toka nje, tazama nyota, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akirudi hakuna mtoto. Anaambiwa toka nje, tazama mchanga ulivyo mwingi, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Anaenda hakuna mtoto. Miaka 25 anasubiri mtoto. Ndugu zangu, kama Roho wa Bwana yupo ndani yetu, hata kama tukipita katika bonde la uvuli wa mauti, yeye atatupa uvumilivu, hatutakwenda kutangatanga huku na kule. Na Roho wa Bwana anapotuongoza, naomba tuwe tayari kuongozeka. Najua kuna baadhi yetu kwa sababu hatuna kawaida ya kutafuta maongozi ya Roho wa Mungu, hata akituongoza si tunamhuzunisha. Nimekutana na mtu anasema kuna kitu kikaniambia. Na ukisikia msharika anasema kuna kitu kikaniambia, mguse tu mwambie sio kitu, Roho wa Mungu akakuambia. Haleluya. Kwa sababu anatoa ushuhuda jinsi ambavyo aliokolewa na janga fulani, alafu badala ya kusema Roho wa Mungu, hana ujasiri huo, anasema kuna kitu kikaniambia. Lakini huyo hata ana afadhali. Kuna wale vijana wanasema machale alinicheza. Yaani lugha za duniani kabisa. Hawa ni wale washirikina ambao wamechanjwa chale na chale zao zinawacheza. Mkristo hachezwi na chale, Mkristo anaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana awabariki sana.
Kadhalika Roho naye anatuombea udhaifu wetu, kwa kuwa hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Kadhalika Roho naye anatuombea udhaifu wetu, kwa kuwa hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Roho mwenyewe anatuombea kwa kuugua kwetu tusikoweza kutamka. Lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa kuugua kwetu tusikoweza kutamka. Na yeye aichunguzaye mioyo alijua nia ya Roho, kuwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho, kuwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Twajua kuwa Mungu hufanya kazi pamoja nao wampendao yeye katika kuwapatia mema. Nasi twajua kuwa Mungu hufanya kazi pamoja nao wampendao yeye katika kuwapatia mema. Lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa kuugua kwetu tusikoweza kutamka. Lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa kuugua kwetu tusikoweza kutamka. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho, kuwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho, kuwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, anatukirimia neema kutupatia mema. Tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, anatukirimia neema kutupatia mema. Lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa kuugua kwetu kusikoweza kutamkwa. Lakini Roho mwenyewe anatuombea kwa kuugua kwetu kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho, kuwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho, kuwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kuwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho, kuwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho, kuwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Tupokee matoleo yetu.
Tuombe. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo twakusihi pokea matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Amen.
Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe.
Tuendelee kuomba. Roho Mtakatifu uliyepo daima na kanisa lako, tuomba utujaze sisi wa usharika huu wa Moshi mjini na nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, ili kila siku tukutukuze wewe katika maisha na kazi zetu. E Bwana, tuwaombea watumishi wote wa usharika huu wanaofanya kazi mbalimbali kanisani, serikalini na mahali popote. Tuwaombea viongozi wa usharika wetu, wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa, viongozi wa idara, halmashauri na vikundi. Wape nuru yako na uongozi katika kazi zao. Waombea wazazi wote wale watoto wao wakue katika neema ya ubatizo wao wakujue wewe. Waombea wote wenye shida ya kiroho na za kimwili katika usharika wetu. Wakumbuke wajane, watoto yatima, wenye huzuni, tukikumbuka familia ya kina Shuma na wale wengine wote waliopatwa na misiba, ni pamoja na wagonjwa, na hasa tunawaombea wagonjwa walio katika ibada hii, walioko majumbani, mahospitalini na mahali pengine popote. Mkono wako wa uponyaji ukawaguse kwa kuwaponya kupitia matibabu, dawa, vyakula na hata mazoezi. Tunakushukuru kwa ajili ya wote waliofariki katika imani. Tujalie kufuata mfano wao, ili nasi tufe kwa imani na kufikia urithi wetu wa mbinguni. Katika Yesu Kristo tusikie. Amen.
Bwana kae nanyi. Tumhimidi Bwana. Bwana Yesu akasema, kama Baba alivyonituma nami nawapeleka ninyi. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hongereni kwa kushiriki mwili na damu ya Yesu. Basi chakula hiki kitakatifu kachipushe maisha mapya ndani yetu, maisha yanayomtukuza Mungu. Nashukuru ninyi nyote ambao mmehudhuria ibada siku ya leo, wote ambao wametoa sadaka zenu kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu. Tunamsihi Mungu aliyetulinda wiki yote iliyopita, atulinde tunapoanza tena wiki nyingine. Tunapita katika shughuli zetu za hapa na pale, uso wa Bwana uende pamoja nasi na mkono wake wenye baraka tele uwe juu yetu. Amen. Tunapotoka sasa namba 137. Roho wa Mungu njoo kwetu, njoo Roho wa Mungu. Roho wa Mungu njoo kwetu, njoo Roho wa Mungu. Kanisani, kwa Wachungaji,
Naomba tufunge kwa neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Enendeni kwa amani ya Bwana.
Washa moto.